Huko Kenya, mahakama ya juu imeidhinisha uchaguzi wa William Ruto kuwa rais mteule wa Kenya baada ya kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake mkuu katika uchaguzi Raila Odinga kukosa ushahidi wa kutosha. Tuungane na Kennedy Wandera wa VOA kutoka nchini Kenya.
Taarifa za hivi punde ni kwamba Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amelihutubia taifa na akasema kwamba serikali ya mpito pamoja na serikali yake wataweza kuungana pamoja kufanikisha kuingia kwa serikali ambayo ataiachia madaraka, na akaeleza kwamba japo hakubaliani na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza kwenye maamuzi ya mahakama, sasa ni wajibu wa raia wa Kenya kuanza kuangalia iwapo mahakama kupitia maamuzi inayoyafanya ni maamuzi ambayo yanaweza kulisongeza mbele taifa na vile vile kuhimiza mfumo wa kidemokrasia. Lakini kando na ilivyotarajiwa kwamba huenda pakawa na machafuko nchini Kenya, raia wa Kenya wengi wamerejelea kazi zao na imekuwa kama kawaida kwamba watu wanaendelea na kazi katikati mwa jiji la Nairobi. Hakuna maeneo yoyote ambayo yameripotiwa kwamba huenda pakawa na machafuko baada ya kusoma huku kwa maamuzi ya mahakama. Na vile vile japo Odinga amesema anaheshimu maamuzi ya mahakama, amesema kwamba hakubaliani na kile chote ambacho kimezungumzwa katika mahakama hiyo, na kwamba sasa huu ndio mwanzo tu wa harakati za mapambano kuhakikisha kwamba demokrasia ya Kenya inanawiri zaidi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.